Katika kipindi ambacho shule yetu ilijichanganya ni ilipoamua au ilipothubutu kumpatia utimekeeper wa shule mwanangu Hasani. Oya, binafsi nilikuwa na enjoy, nilikuwa napenda, nilikuwa naburudika kwa sababu mwanangu Hasani ilikuwa dakika 5 kabla ya muda wa kula kengele ishagongwa, na ikifika muda wa kuingia darasani anapitiliza dakika 20 mbele, yaani muda wa kukaa nje ule unakuwa mrefu, tuna enjoy, tunaburudika, tunapiga story mpaka tuna enjoy. Anasema yes, hii ndio shule sasa ya kusoma. Walimu alimvumilia mwanangu Hasani, akasema fresh, huyu Hasani huyu, kuna siku tutamvumilia, kuna siku tutashinda kumvumilia. Na hiyo siku ikatokea mwanangu Hasani alikuwa na njaa, njaa ilimbana, imefika saa 6 hivi, Hasani njaa inamuuma. Akasema mwanangu Hasani, mimi siwezi kuvumilia hadi tufike saa 8 hapa, na saa hizi ni saa 6 kamili, hadi saa 8 kamili, masaa 2 nivumilie na njaa, na mimi ndo bosi wenu, ndo timekeeper wenu, na napangia muda wa kula, siwezi kuvumilia. Sana kaniambia wewe DNA, shika hii saa hii, rekebishia saa. Ikifika saa 7:30 nikagonge kengele. Basi nikamrekebishia saa yake. Saa 8 nikaweka saa 7:30 pale. Oya, imefika 7 dakika 20, Hassan akagonga kengele, tukatoka nje, tukaenda kuburudika, kuenjoy. Headmaster anaangalia saa hivi, saa 7 dakika 20. Anashtuka, imekuwa kuwaje? Hassan akaitwa. Kama Hassan amewahi kupigwa fimbo, basi ni hiyo siku. Na siku hiyo hiyo headmaster akasema hata kuja kuthubutu wala kujaribu kuwapatia utimekeeper wa shule wala kiongozi yoyote ule mvuta bangi. Yaani headmaster naye ilizingua. Unampatia Hasani utimekeeper wa shule. Yaani awe boss, controller wa muda wa shule, wa ratiba za shule zote, unampatia Hasani. Headmaster ulivuta bangi aise. Headmaster,